Tumekutana na mwananchi hapa. Kaka mkubwa, uko vizuri?
Yeah, niko vizuri kabisa.
Uko fresh?
Niko good.
Uko na furaha kweli kweli?
Ah, kinoma. Ishu kubwa sisi hela iko mfuko wa shati, haiko benki pesa.
Yeah.
Pesa sisi haiko benki, sisi tunatumia. Tajiri yetu sio mgaigai, anatoa hela. Unajua Waarabu? Waarabu wanamwaga hela, sio Wahindi. Waarabu wale.
Mbona kama unawapiga madongo upande wa pili?
Sijamtaja mtu.
Leo tumebebwa.
Waseme wao, waseme wao. Wao ndo wataamua kama ule mpira ulikuwa umetoka au hujatoka. Lile goli la halali au sio halali. Wao wenyewe wajihukumu, sio sisi. Wakisema kama vipi ile sio goli, tunaanza upya. Wao tu. Wao tu. Sisi tuko 180 tunaweza tukaenda pale dakika sio 120, 180 tuna uwezo wa
Kile kikosi kinaanza, Okello yuko nje.
Sasa wewe ogopa. Top scorer wa 2025 2026, top scorer wa Yanga, goli 20 na assist, yuko bench. Umeelewa? Anaingia dakika 87. Top scorer unaongelea wa Yanga, top scorer yuko benchi, anaingia dakika 80 plus. Wewe uogopi bro, hata kama wewe uogopi, ushtuki. Ushtuki.
Kipindi cha kwanza Yanga kama mlikuwa mnadelea, mlikuwa mnawasoma mchezo watani zenu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunacheza kiutu uzima. Alafu siku zote kuruka luka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo dakika 20 za mwanzo tuliwaachia kwanza wa enjoy mpira, wa enjoy football, umeelewa? Baada ya dakika 20 kumaliza tukawaacha, tukachukua tuwazima mpira wetu, tukaanza kuwaonesha mpira jinsi gani unavyochezwa. Kikubwa tumewastiri watu wazima wenzetu. Umeelewa bro? Kikubwa tumewastiri watu wazima wenzetu. Kama tungetaka tuwaibishe, tulikuwa tunaondoka na mkono. Mkono.
Goli tano.
Mkono. Sema tumemstiri yule Steve Barker kwamba tungemfunga goli 5. Leo mzee wa watu alikuwa hana kazi. Umeelewa eh? Yule mtu mzima mwenzetu atuendelee kumfunga goli 5, goli 5. Ndio maana tumemfunga lile moja ili akaamini kwamba anatuweza. Ile goli moja akaamini kama anatuweza. Kikubwa wao pesa siko benki.
Lakini vipi sajili zenu, mmeziona sajili mpya ambazo mmezifanya?
Sina deni nalo. Sina deni hata kwenye sajili hii, sina deni. Kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, sina deni. Kweli kweli engineer katuonyesha kwamba yeye
alokosa ile angeshinda ingekuwaje?
Usiseme hivyo bro, usiseme hivyo nani.
Lakini vipi watani zako somola sajili zao, umemwona Dumbia, umewaona kina Jabal?
Yule sio Dumbia bro. Yule sisi tunamuita Osimhen wa bei ya jioni. Yule Osimhen wa bei ya jioni.
Ukizungumza kiukweli kisoka sasa, umemwona Jabal?
Jabali mchezaji katika sajili walizosajili watani wetu Jabal, umeelewa? Anashusha tempa ya timu, umeelewa? Kwenye kupiga pasi sahihi anapiga pasi sahihi, kwenye kukaa na mpira anakaa na mpira. Kwa yani anafanya vile vitu vya umuhimu uwanjani, anaufanya mpira uwe, umeelewa? Na vile ndo wachezaji ambao sisi tunahitaji wawasajili ili waje kutupa nini? Kutupa hamasa uwanjani, umeelewa? Sisi hatuhitaji wachezaji wa majukwaa kwamba apige kanzu mtu. Sisi wachezaji hatuwataki. Sisi tunahitaji kama ule Jabal aje aonyeshe. Si umeona Maxi?
Yeah.
Maxi si umeona baba yule Maxi miaka zaidi ya 5 kiwango chake ndo kile kile, hapandi wala ashuki, yuko pale pale.
Aliwauka
Wewe ujiulize, kaja Nasreddine Nabi, kaja sijui Romain Folz, Sead Ramovic, umeelewa? Au makocha wote, Max anaanza. Max anaanza.
Bana, mimi nikushukuru. Zungumza na mashabiki wengine wa Young Africa.
Naam?
Zungumza chochote na mashabiki wengine wa Young Africa.
Mwakani tena. Mwakani tena.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Ngoja nizungumze na shehe wangu dakika 5 hapa.